Tunamuuliza mtoto wa Mudi hapo vipi, kimoja kinaume au kiume? Kwanza sasa hivi mwambieni TFF. Kuanzia sasa hivi sitaki kucheza na watoto kwa sababu muda wote wanadondoka, wanalala, wanapoteza muda, wana pumzi. Sasa hivi mimi nitafutieni mtu wa kwenda kucheza naye Manchester, Arsenal, kwa sababu mtoto wa Mudi mara mfululizo na mkanda tu kaka. Eh bwana, mtoto wa Mudi mimi sasa hivi nina mechi moja niende nikakamate msimamo wa ligi.
Wamejiangusha we, wamebebwa we.
Sasa hivi nimekamata nafasi ya pili. Yule Black Star ananizidi pointi moja na kwenda namning'iniza kesho kutwa nani ya JKT Tanzania na kwenda kukamata msimamo wa ligi afu naambia TFF nigee kombe langu sasa hivi.
Ah, we noma. We noma.
Mtoto wa Mudi sasa hivi
Eh.
Mzee Utopolo, kombe mapema hili.
kaka, nyota njema unaonekana asubuhi, mechi imeshaisha, ligi imeshaisha hii. Yaani sasa hivi mimi naangalia ni msimamo bingwa kwenye ligi huko nakwenda napangusa pangusa tu. Kwa hiyo sasa mzunguko wa pili, naomba mniletee Manchester, sitaki kucheza na mtoto wa Mudi.
Leo atuletea Al
Kwanza mimi niliwaambia kwangu huku akipiga Aziz Ki inaitwa blockbuster one misery, alafu akifua akipiga yule Chama inaitwa Long Rangers. Angalia ile ya Chama Long Rangers ile kaka.
Na Chama kasababisha goli.
Ndio maana nimekwambia ile inaitwa Long Rangers. Waambieni watoto wa Mudi, waambieni Chama anapiga mishuti inaitwa Long Rangers. Unaona imepigwa Long Rangers, unaambiwa kajikanda mwenyewe, kamkanda golikipa wake. Kwa ile inaitwa Long Rangers.
Lakini mzee Utopolo wanasema Kayoko kabeba.
We Kayoko tena mimi nimekwambia katika ambaye refari alikuwa fair kwa watoto wa Mudi Kayoko. Watoto wa Mudi walikuja umchezo kuufakamia, wamecheza lapu kama 800 hivi, alafu midondoko alodondoka chini wamelala, mpaka mimi mwenyewe mpaka nichukue neti niende nikawaweke pale walale. Yaani Kayoko kawabeba watoto wa Mudi. Yaani mpira leo kama ndio ungekuwa unacheza bila watoto wa Mudi kudondoka dondoka, yani kule kukosa pumzi, ulikuwa unamkanda tena humo. Yaani anamchelewesha mtoto wa Mudi. Muda wote alikuwa anadondoka tu anadondoka tu anadondoka tu. Sasa hivi nimekwambia mtoto ambaye hana pumzi kwenye ligi kuu hii sitaki kucheza naye mimi.
Sasa mzee Utopolo, naona kibungi kikielekea wapi?
Hey. Hey, babu, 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 babu. Hey, babu, hey, hey. Nishamdufua tayari. Moja. Hey, Kwa hiyo wanasema heri umwe malaria nne. Malaria moja naua. Babu. Kwa tamdunda tena. Kama kwa hiyo kama wanaona hajalizika kakate rufaa turudiane tena. Hey, iwe asubuhi mchana iwe wapi? Sawa. Na alitubwagia mvua. Hata angetupeleka Nungwi bado angekufa. Sawa babu, sawa babu. Mwendigunga. Mwendigunga haya. Babu yangu huyo. Naomba mniletee Manchester wabadilishane kwa sababu Manchester na jezi nyekundu. Kwa hiyo aniletee Manchester nicheze naye. Vinginevyo nakwenda kumkanda. Kwa sababu mtoto wa Mudi mzunguko uliopita kwa mwenyeji ameondoka na mapato mlangoni, ila kwenye pointi tatu nikaondoka nazo mimi. Na leo akiwa yeye mwenyeji nimemdunda kaondoka na mapato mlangoni, pointi tatu nimebeba mimi. Kwa ndio maana naambia huo ndio tofauti wa watoto wa Mudi. Na kwanza watoto wa Mudi timu lao wenyewe wajiamini. Unaona leo majukwani sisi tumewaletea fedha za mlangoni. Angalia kwetu kule kulikuwa full house kaka. Watoto wa Mudi kule kulikuwa kweupe.
Lakini mlikuwa mshangilii sana kama wenzenu.
Nani watoto wa Mudi? Siku zote ukimwona mtu anarukaruka sana, huyo ana dalili zote za kufa. Wewe nenda hapa hospitalini, ukiona mtu ana mara kaingia mara kitandani, unajua muda wote anakufa huyo. Kwa watoto wa Mudi kule kushangilia ni kweli muda wote linakufa hili. Nani kafa kaka? Waambieni kama imemaliza dakika 90 ndani huko kaka.
Sasa mzee Utopolo, hizi funguo za kazi gani? Mbona nyingi sana?
Hizi muite Aziz Ki Blockbuster One Misery. Na ndio maana nimekwambia huku kwetu kuna mtu anaitwa Blockbuster One Misery Aziz Ki, muulize Chama habari ya Aziz Ki nani? Alafu Chama anaitwa Long Rangers. Kwa na mimi nilimwambia yule Ateba akinifunga, Ateba alisema atanifunga mimi, na mimi nilimwambia Ateba akinifunga hata goli la offside, wachukue nguo zangu zote za Stefano baba. Kitu nilimwambia mimi.
Ungefikaje Majoe?
Nimekwambia mimi, kwani mimi nilizaliwa na nguo kaka? Mimi ningeenda kama nilivyozaliwa Ateba mfunge nani kaka? Kwa timu ile bovu, wachezaji wenyewe bado watoto. Kwanza wenyewe wanaitwa watoto. Mtu mwenyewe anaitwa Mkebe, amfunge nani kaka? Angalia ile protector Big Diarra, wanakuja kuletea pazia lao lile. Kamara ile pazia lile kaka. Watu wao waambieni watoto wakacheza wanapochezaga ligi kuu na wenyewe.
Waandishi wasicheze na nyie. Waandishi.
Yaani kwanzia sasa hivi nawaambia TFF, sitaki kucheza na vibonde, maana nitakuja kumuua mimi. Yaani anapozungumzia mtoto wa Mudi ni kibonde kweli kweli. Nenda kaangalia katika timu 16 zimepigwa goli ngapi ngapi? Timu 16 mwenye ambaye ni
Na kuna shabiki kasema kama ligi ya kwenu hii mbaki peke yenu.
na ndio maana nimesema hivi Tanzania hii, kwa sababu watoto wa Mudi nikiwaambia zake chando sikia vibonde. Na ndio maana mimi kila siku naongea, naomba muongee na chama cha mpira miguu TFF pamoja na CAF, watuhamishe Tanzania hii, twende tukacheze Old Trafford na kina Fernando kule kwa wakubwa zetu.
Jamani,
Huku kuna watoto watupu kama watoto wa Mudi.
Mechi 4 goli 9 kaka, wewe ni hatari hiyo.
Kwa mpo tayari kubaki peke yenu?
Mechi 4 goli 9. Unasema?
Mpo pale tayari kubaki peke yenu?
Na nikwambie kitu ndugu yangu mwandishi wa habari, kama nitaondoka mimi Tanzania hii kwenye mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania inakufa kaka. Yaani mimi ndo naopeperusha bendera ya nchi hii. Kwa hiyo hilo ndo mpira uinome, mpira uiangasule, mpira baba mkanye mwanao.
Nenda kasherehekea mzee wa Utopolo.
Mimi nikiwa kama rais wa Tanzania ni shari dunda tayari.